So baada ya tweets za Alikiba katika story mbili tatu ambazo tumewapostia, tweets zenyewe ni hizo hapa ambazo unaziona. Basically ni majibu yake kwa Diamond Platnumz kuhusiana na mambo tofauti ambayo Diamond amekuwa akiyapost kupitia Insta story yake. So Alikiba akaamua kumfungukia kupitia hizo tweets mbili. Basically anamwambia kwamba anakandamizia ngoma za watu, azina na copy ngoma za watu, lakini pia ana roho mbaya, umeona bana, ana roho chafu, abadilike, afanye vocal training, aongeze production team na issues zingine kama hizo. So kwenye hizo tweet mbili ambazo Alikiba aliziweka kupitia Twitter, hii ndio reaction ya Diamond, na imekuwa ni reaction kubwa katika reaction zote ambazo Diamond ameshawahi kuzitoa towards msanii yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akilumbana naye kwenye mitandao ya kijamii. Diamond ameanza kwa kusema, asa Malkia, we umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakuambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu. Kimauzo, kituzo, kifollowers, kisubscribers, kiviewers, kilisteners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Kibebes usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi hujawahi kufanya show. Halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha, maana we sio vocalist, we ni mbanapua. Vocalist ni mtu kama Barnaba, Damian Soul, kawasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion, itakusaidia wewe unabana pua. Na mambo ya kubinyabinya pua ndio nchi zingine hawataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha kujifunza. Na hapa unatakiwa kunishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee nililobakia kwenye kukubusti walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion. So hilo ndo jibu refu la Diamond Platnumz kama ambavyo unaona kwenye hiyo post. Amezungumza mambo mengi kwamba amemzidi vitu gani Alikiba. Amezungumza kwamba amemtaja Amina kama ambavyo tunafahamu Amina ni mke wa Alikiba kwa sababu bado hajapeana talaka. Anazungumza kwamba amemshinda kwenye tuzo, kwenye audio, amemshinda kwenye video bora. Video yake bora ya Alikiba ni video 20 za Diamond. Anamwambia kwamba tatizo unakaa na watu ambao wanakudanganya. Anamuelewesha tofauti ya vocalist. Anasema kwamba we ni mbanapua, we sio vocalist, kwa sababu tunawajua best male vocalist in Tanzania. Na unapozungumzia best male vocalist in Tanzania, yes, Alikiba yupo. I don't know kwa nini Diamond amesema hivyo, but Alikiba ni miongoni mwa best male vocalist in Africa, sio in Tanzania, in Africa. Na tunapozungumzia best male vocalist tunazungumzia msanii au kijana anayejua kutumia sauti yake vizuri kwenye mziki. So Alikiba, Barnaba, Damian Soul, Ben Pol, wasanii wengi ambao wamepitia kwenye vyuo vya kufanya muziki pia wanakuwa wanajua sana kutumia sauti zao, akina Banana Zorro. So basically huo ndo ujumbe wa Diamond Platnumz kwa Alikiba, na anawataja pia Burna Boy huku na Davido kama somo tosha la kujifunza kama unataka kutusua of course kwenye level za mataifa mengine kama Marekani na nchi zingine huko Ulaya. Ba mwisho siku ni kitu ambacho kitaendelea kati ya Diamond na Alikiba, na ni kitu ambacho kinawafaidisha pia kimuziki kwa sababu watu wanazidi kufuatiliwa, at the same time mashabiki wao wanapenda kuona mambo kama hayo.